Ni katika eneo hili la kazi ambapo tunatangamana na Jimmy Morage ambaye ana ujuzi wa kielektroniki na wenzake Moses Nambalu pamoja na Kamau Kamau ambao kwa siku chache tu walionyesha ubunifu wao kwa kutengeneza eneo hili. Ari yao ya kutengeneza sehemu hii ilitokana na sehemu sawia na hizi zilizowekwa katika kivukio cha feri Mombasa, na si hayo tu, bali pia uwepo wa watu wengi katika sehemu za kunawia mikono uliokuwa na hatari chungu nzima.
Tunataka kusaidia watu kama ni mahospitali ama kule kwa county government ama mahali kuko na watu wanaingia wakiwa umati mkubwa, wao wanaingia hapo pamoja wakiwa wanapita wanapigwa dawa ili kila kama mtu ako na germs kwa manguo inaisha.
Kwingineko katika eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa, mwanamke ambaye picha zake zilienea mtandaoni zikiashiria uchochole wake hatimaye amepata ufadhili. Penina Kitsao ni mama ya watoto 8 aliyekosa chakula, hali iliyomlazimu kuchemsha mawe angalau wanawe wapate matumaini kuwa chakula kijikoni. Swala hili lilimtia majonzi Penina, kwani biashara alizofanya za kufua nguo katika eneo hilo hazikuwepo tena kutokana na hofu ya janga la korona. Na huko Mombasa, barakoa 90,000 zimesambazwa kwa wakazi. Kamishna wa kaunti ya Mombasa, John Elungata, alisema hatua hiyo itasaidia kupunguza kusambaa kwa korona mkoani Pwani. Kesi za maambukizi Mombasa zimeongezeka kila kuchao na kuzua taharuki, huku Kilifi na Kwale pia wakikabiliana na kusambaa kwa virusi hivyo.
Ukijua unakaa katika eneo la maambukizi, unavaa maski yako, unanawa mikono mara kwa mara, unaacha nafasi kati yako na wengine, basi unajitunza na unajizuia kwenda katika zile mikutano ambayo serikali imesema haifai. Hivyo tu.
Ben Kirera, K24, saa 1.